Na mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tupo na exclusive interview na mrembo bwana usiwana anaitwa Norrah wa KP. Nikisema Norrah wa KP nadhani unamfahamu kupitia series tofauti tofauti kutoka channel ya KP au sio bwana? Sasa tupo naye live hapa kupitia Maks Media, tuweza kufahamu vitu vingi sana ambavyo mpenzi mtazamaji ulikuwa unatamani sana kuvifahamu kutoka kwa dada yetu Norrah, au sio? Mambo vipi?
Poa, mzima kabisa.
Kwa mzima? Pendeza.
Asante.
Siri mafanikio ni nini?
Kujituma tu.
Kujituma. Kujituma kufanya kazi au kujituma kuendelea ku Oh, nikajua labda kujituma.
Fanya kazi. Usipofanya kazi utapendeza.
Okay. Sawa, tujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eleonora Agatoni.
Okay. Ni msanii wa KP. Umeanza kufanya kazi lini?
Mwishoni mwa mwaka jana 2023 ndo nimeanza kufanya kazi.
Okay. Sawa, tunataka tufahamu umemfahamu vipi KP, kwa sababu unafanya kazi na KP na KP huenda ndo aliyekuita labda, au kuna mtu mwingine labda alikufikisha kwa KP.
Nilikutana KP kabla ya kuingia kwenye sanaa, kwenye shughuli zangu zile, nikakutana na Zebu ndo kutana na Zebu ndo kuwasiliana naye akatokea sana kunipenda.
Shughuli zipi hizo?
Ya chakula, kuuza chakula.
Ulikuwa unauza chakula.
Kwa hiyo Zebu alikuwa mteja wangu.
Oh. Kwa hiyo Zebu amekuchukua sehemu ya mamalishi.
Kwa hiyo akanileta kambini kwao, pika pika, ndo hapo wakanichukua. Akasema Norrah tumweke kwenye sinye Mzee wa Giza.
Okay.
Ndo nilipoanza.
Ulikuwa unapikia?
Nilikuwa napikia kambini.
Nasikia crew ya KP kubwa. Crew ya KP kubwa, hadi kaajiri mpishi kabisa. Eh? Sawa. Kitu gani ambacho ulikipenda labda kwa KP na Zebu, kwa sababu inasemekana wao jamani wapenzi. Kuna kweli gani labda?
Yeah, ni wapenzi.
Kitu gani ambacho ulikipenda kabisa wakati unapikia labda for first time umefika kwenye crew ya kina KP na Zebu ukaambiwa baadaye kazi yako ni kuwapikia tu hapa wasanii wangu. Kitu gani ambacho wewe ulikipenda zaidi kutoka kwao?
Kitu ambacho nilitokea kupenda kutoka kwao, walikuwa na ushirikiano, ni watu wa kupoa sana.
Okay. Nasikia KP anavimbaga, kuna kweli?
Ana?
Anavimba.
Anavimba? Hapana. Yaani uko poa sana.
Okay. Vipi KP hajawahi kumpiga labda mke wake?
Sijawahi kuona.
Hajawahi.
Sijawahi kabisa. Basi sijawahi kuona au kusikia.
Kwa sababu ule upendo wanaonesha tu mtandaoni, lakini wakiwa
Ule upendo wa kugombana gombana ipo. Si unajua tena wapenda nao. Lazima kwa ugomvi kawepo. Lakini sio ule ugomvi ule mpaka kupigana, hapana, sijawahi kuwaona.
ugomvi mdogo mdogo tu. Okay. Sawa. Umetoka kwenye kazi ya upishi ukaingia kwenye sanaa. For first time unaambiwa, nani aliyekuambia kwamba uanze kufanya kazi ya kuigiza tofauti, uache hiyo kazi yako ya kupika?
Mr. Kisai
Aliona cast inatosha.
alisema nafaa.
Okay. Maneno gani ambayo alikwambia kwamba Kisai kwamba utafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, au kitu gani ambacho alizidi zaidi kukushawishi hadi ukaingia line?
Alitumia muda mwingi kunishawishi kwa sababu nilikuwa naona aibu sana. Kwa sababu mimi, yani mimi mtu kiniangalia hivi hadi wao kuja kunizoea pale, ilichukua muda mrefu kwa sababu mimi ni mtu ambaye na aibu. Kwa hiyo aliniambia usiogope, usiogope, hata sisi tulikuwa hivi hivi. Ilichukua muda. Kwa hiyo akanishawishi, nikasema hebu ngoja ni na mimi ni kazi. Kwa nini mbona wenzangu walikuwa hivi? Kwa nini na mimi nisiwe kama wao? Kwa hiyo akanitia moyo.
Kwa saizi kupika vipi, umeacha?
Kupika. Napika.
Bado unaendelea kuwapikia?
Na tunapika tukiwa wote tunapika.
Chakula chako ni kitamu sana.
Kitamu.
Basi nitaonja leo.
Karibu.
Asante. Sawa. Sini ipi ya kwanza ambayo ulipewa for first time tu umeshashawishika na Kisai, Kisai akakutengeneza kwambia wewe utafanya hapa, utafanya hii hapa. Ipi ya kwanza ambayo kwa sababu mwanzo lazima utakumbuka kwamba niliigiza hivi na hivi na hivi na hivi. Ilikuwa series ipi?
Siku ya kwanza Mzee wa Giza.
Na wewe ulicheza kama nani?
Nilicheza kama binti wa kugombania, nagombania bwana.
Okay. Ukaiweza?
Yeah, niliweza.
Sawa. Wamesha kuona kwamba unaigiza. Na vipi mashabiki zako au ndugu zako wa karibu walikupigia simu na kipi walikwambia?
Yeah, walinipigia simu. Wakaniambia tumekuona bana unaweza. Nikamwambia ndio.
Kazi, unajua kazi ni kazi.
Okay. Na saizi umezoea mwenyewe?
Nimezoea.
Vipi, tukurudishe kwa mama ntilie? Kurudishe kupika?
Sisemi kwamba hawezi kunirudisha, ila naweza nikarudi. Unajua unaweza kuwa na ofisi yako huko unaendelea kufanya mambo mengine.
Okay. Unaamini nini kupitia sanaa?
Na kupitia sanaa, naamini vitu vingi, maendeleo, kuja kuwa na kazi yako. Naweza nikatoka hapa nikaenda sehemu nyingine.
Wanakuwa na watu tofauti tofauti, lakini pia kuna comment ambazo zinakupongeza pia. Wewe unajisikiaje mtu akikukosoa?
Kwa siku ya kwanza mtu akinikosoa nilikuwa najisikia vibaya, lakini sasa hivi nimezoea. Na sio kila mtu atakusifia kwa kitu kizuri unachokifanya.
Okay.
Kwa hiyo na yote napokea. Mtu anapokukosoa ndo pale unapojirekebisha.
Uliwahi kutukana labda?
Kutukana? Hapana.
Mtu kaamua tu amevuruga huko from nowhere, huyu hujui kakutukana tu. Nani si nini?
Hapana, ila komenti nyingi sana wananipenda. Nyingi sana.
Anakupenda. Okay.
Chache zile unakuta jamani Norah sijui.
Okay. Unawaahidi nini kwamba mashabiki tayari ushakuwa na mashabiki?
Nawaahidi vitu vizuri, waendelee kunisapoti.
Okay.
Wasichoke kunifuatilia.
Okay. Sawa. Upo kwenye sanaa, nadhani matumaini yako ni kwamba ufanye kazi sehemu tofauti tofauti, sio na KP tu. Vipi kitokea mtu anataka kufanya kazi na wewe?
Nikitokea mtu anataka kufanya kazi na mimi, naenda kufanya kazi. Huwezi kataa kazi.
Okay. Lazima akuone wewe mwenyewe au amuone KP au amuone nani?
Yeah, lazima waonane na KP.
Okay. Okay. Sawa, hadi sasa hivi umeshafanya series ngapi?
Nimefanya Mzee wa Giza, Last Card na SONAA.
Na SONAA umeigiza kama jini?
Binti mwenye mkia.
Binti mwenye mkia. Kwa nini binti mwenye mkia?
Binadamu mwenye mkia.
Nikajua labda umeigiza kama majini.
Hapana.
Vipi hiyo umeigiza kama binadamu mwenye mkia? Watu wako wanasemaje au watu wako wa karibu?
Na waliumia sana nilipokatwa mkia. Wanasema tunataka jamani mkia wa Norah, kwani umekatwa?
Okay. Kumbe watu wanapenda eh?
Wanapenda.
Wewe na mkia. Mbona msiaone mkia?
Hujaona? Angalia utaona.
Leo sasa hivi au unaonekana tu wakati wa
Umekatwa. Mkia wangu umekatwa.
nani anao hadi sasa hivi? Nani anao?
Zebu.
Mzee bwana nao. Kwa hiyo leo hii atatuonesha.
Anaweza kaonesha.
Okay. Sawa. Wasanii wengi sana wa kike wamekuwa wakihusishwa labda na mapenzi, au sio bwana? Inasemekana kwamba ili ufanye kazi ya kuigiza lazima tu labda utoke na msanii fulani ambaye labda yupo kwenye kambi yenu. Hii kwako ikoje? Na huwa ukisikia huwa unajisikiaje?
Mwanzo kabla siingia kwenye sanaa nilikuwa naamini hivyo. Lakini nilivyoingia yani hamna. Si yani iko kitu hamna. Ni wewe jinsi unavyojiweka.
Okay. Hakuna mtu labda anayekutongoza tongoza?
Hapana.
Wanakuogopa?
Hamna, niogopi. Hamna, kujiheshimu tu. Ila hamna, tokea nimeingia sijaona.
Sijaona. Unawaambia nini wale wasichana wadada kama wewe au wadogo zako ambao wanataka sana kufanya kazi ya kuigiza, lakini pia wakisikia kwamba ili uweze kufika sehemu fulani kwenye kazi ya sanaa lazima utembee labda na director, lazima utembee labda na nani kwenye kundi lenu?
Hapana, nawashauri tu kuingia kwenye sanaa. Yaani kama iko kitu alikuwa anaamini kwamba ukiingia kwenye sanaa unakuta unajihusisha na mapenzi, hamna. Ni wewe jinsi unavyojiweka, kwa sababu unajua ni kitu gani unakitafuta na kitu gani unakifanya. Hamna kabisa.
Okay. Sawa, umekuwa na confidence sana.
Yeah, nimekuwa na confidence sasa hivi.
Ni nani alikutengeneza hadi ukawa hivi? Nani akakutengeneza hadi?
Watu ambao nafanya nao kazi. Yeah. Wananisimamia sana.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho wewe kina kufanya uendelee kuwa bora zaidi unavyowaona labda wakina KP na Zebu?
Kitu ambacho nikiona wananiongezea nguvu ni watu ambao wanajituma sana. Yeah, yani ni watu ambao, yani ni watu ambao wako karibu na wewe, maana kila wanapokuwepo na mimi lazima niwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanivutia sana ninapowaona nakuwa na nguvu ya kufanya kazi.
Umemfahamu KP lakini pia na Zebu pia. Ni watu wa namna gani?
Ni watu wazuri, ni watu wazuri sana, ni watu wenye upendo. Yeah, yani ni watu wa kupoa sana.
Okay.
Sawa, tutegemee kumuona Norrah kwenye series tofauti tofauti.
Yeah, mtegemee kuniona kwenye series tofauti tofauti.
So now unaionaje?
SONAA nzuri, SONAA nzuri sana. Nilikuwa naona ngumu lakini kwa sasa hivi nimeizoea kazi.
Umezoea kazi.
Ishakuwa kama kazi yangu sasa.
Ishakuwa kazi yako.
Kwa hiyo sioni ugumu wowote lakini ni kazi yangu sasa hivi.
Sasa hamna kubadilisha kazi nyingine.
Na hamna kubadilisha, labda ikitokea mbeleni.
Ni mwendo wa kuigiza.
Mwendo kuigiza.
Ushaanza hela utamu hela nini? Kitu gani kinakufanya wewe uone kwamba sanaa sasa hivi ishakuwa tamu? Ni mashabiki au nini?
Na mashabiki pia, maana bila mashabiki sio kitu.
Okay.
Mashabiki pia.
Okay. Kuna like ipi ambayo au kuna comment ipi ambayo hadi sasa hivi wewe imekuongezea nguvu ya kufanya kazi?
Like ambayo imeniongezea nguvu.
Au comment?
Comment nzuri zipo. Ninapozisoma zinakuongezea nguvu ya kufanya kazi.
Okay. Sawa. Tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutazama, mashabiki wa KP na Zebuu, mashabiki wa Norrah. Sasa hivi huenda na wewe mwenyewe ushakuwa na mashabiki wengi.
Mashabiki zangu waendelee kutufuatilia, vitu vizuri vipo vinakuja, msituchoke. Yeah, nawapenda sana.
Hivi ukipewa ile sini ya kutabasamu tabasamu.
Na unacheza kwa sababu ndo ushapewa. Huwezi kusema nibadilisheni, hapana. Ukutana ndo hiyo unacheza.
Okay. Uliwahi pewa labda sini ukasema ah, KP mimi sitaki kabisa hii.
Sijawahi ile kusema eti hapa nibadilishe, hapana.
Ngumu labda.
Sijawahi kusema hivyo.
Okay. Lakini